Mimi najulikana kama Dickson Maungu aka Power So. Unasikia hivyo? Power So yenu wanamba. Kwa hivyo ningeomba tu kwamba nikisema power sema so. Power! Power! Japo kuwa nimeonyesha mambo hapa. Wajua niliambia Mheshimiwa Omboko Milemba kwamba tunapokuja huku nitakatia kwa chini kabisa. Sikujua kwamba ataweka mpira chini vizuri sana. Kwa hivyo ndugu yangu hongera. Thank you. Congratulations. I want to say this kwamba leo hii tumeona mpira wa standard ya juu sana. Nilipokuwa nimekaa pale na kiongozi wetu, niliona Anangwe na Original wamecheza kandanda kabisa kabisa. Hawa vijana wana talanta. Na talanta leo vile ambavyo wenzangu wamesema ni kwamba tungelipenda kuona kwamba hii talanta imekuzwa ili kwenda katika ligi na sehemu nyingine, sio? Basi mimi kama kiongozi najua kwamba nitachukua jukumu na ndugu yangu hapa, tuone ni vipi ambavyo tunaweza kuongea na sponsors hapa na pale, kwa sababu tumeona talanta kubwa sana ndani mwenu. So I want to say congratulations, Anangwe FC. Pili, kwa timu yangu ya Original FC, nataka kusema kwamba you are up to the task. Hawa wangwana hawakupata hiyo kitu hivi hivi, sivyo? Hawakupata hiyo kitu hivi hivi, sio? Manake wamecheza kandanda ambayo ilikuwa safi, great sport partnership. Nafikiri nimeingia ofisi juzi, ndugu yangu Omboko akaniambia kwamba kwa miaka 3 wamekuwa na kitu kama hiki. Nami nikasema kwamba ningalipenda hiyo kitu iendelee ili tukuze talanta katika Bunyore mba. The best in Rwanda meet the best in Emuhaya mba. Lakini kitu ambacho nilikuwa nimejipanga kwamba wajua 2020 kikombe ilibaki Rwanda. 2021 kikombe kabaki wapi? Sasa nilikuwa nimejitayarisha kwanza nayo kabisa. Lakini Mungu ametenda yake, jamaa amechukua, sio? So all I want to say is that next year tunangoja kule. Tutarudisha mkono, sio? Hello? Next year tunangoja wapi? Na tutakatia chini vizuri. Naomba kuwe na mic. Sikari bonjiri. Si namna hiyo? Lakini unajua nimeangalia timu ya Mheshimiwa Omboko nikaona kama ile timu ya France. Hello? Nimeangalia timu ya Mheshimiwa Omboko nikaona ile timu ya France. Sikila esikombe mechauchena sio, lakini mpesa kichauchena Rwanda. Halo? Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaenda kwa mengi sana. Kulikuwa na timu ya wasichana pia ambayo iko hapa ambayo imecheza mzuri sana, the ladies team. So mimi hapa niko tayari, sababu tuliongea ndugu yangu kwamba mimi nikuje nimejipanga ili akuja amejipanga. So zawadi yangu napeana shilingi 200,000. 100,000 kwa wasichana, 100,000 kwa vijana. Sikalimbo, Mungu awabariki sana.